Kumpenda mtu au kumshabikia mtu kikawaida hulazimishwi. Ni jambo ambalo linakuwa automatically, ambalo halizingatii muda, mazingira au upo katika hali gani. Mfano mzuri katika vilabu vya mpira, mtu anaweza akachezea klabu fulani lakini akawa shabiki wa klabu nyingine. Linapokuja swala la kutozingatia ni kwamba mtu anaweza akazungumzia jambo fulani au kushabikia jambo fulani ingawaje yupo katika mazingira au sehemu ambayo sio rafiki kuzungumzia au kushabikia jambo hilo. Hilo limethibitika baada ya jamaa mmoja kutoa hisia zake za dhati kwa msanii ambaye anamkubali katika mazingira ambayo wengi hawakutarajia kumtaja msanii huyo. Sasa issue ilikuwa hivi, kupitia kipindi cha Hivi Ni Kweli kinachoruka Wasafi TV, siku hiyo Motown Sanya alikuwa na Zuchu. Kama ilivyo kawaida ya kipindi kuuliza watu maswali mitaani, sasa ikafika muda wa huyo jamaa ambaye aliulizwa kuhusiana na msanii wa kike anayemkubali bila kuzingatia media ambayo anafanyiwa interview, media ambayo msanii Zuchu ni kama nyumbani. Jamaa alifunguka na kumtaja Nandy kama msanii bora kwake. Hata baada ya Zuchu kushuka, lakini jamaa aliendelea kusimamia msimamo wake kuwa Nandy ndiye msanii bora kwake. In case ukuiona hiyo klipu, sasa kupitia LatestInfo ya Ngomo Media tunakusogezea klipu uione kwa uzuri kabisa. My name is Sabrina.
Yeah.
Kuna Nandy, kuna Maua Sama, kuna Zuchu, kuna nani na nani, wasanii wengi wa kike sasa hivi wapo kwenye game wanafanya poa.
Yeah. Yes. Yes. Yeah.
Msanii gani ambaye unamkubali na anakuvutia sana?
Nandy.
Nandy eh?
Yeah.
Kwa nini Nandy?
Anapenda nyimbo zake in short.
Zuchu nyimbo zake uzikubali.
Nazikubali lakini sio kama Nandy.
Zuchu bwana na Nandy tunamuelewa.
Ah.
Si ndio?
Yes.
Zuchu tutamuongelea baadaye.
Yes. Ah.
Hebu muelezee Zuchu afanye nini ili na wewe siku moja uje ukubali mziki wake.
Ana vitu vingi katika kazi yake na kazi yake inaonekana. Namna inavyoonekana watu wanaipenda.
Ila wewe unamkubali Nandy.
Namkubali Nandy zaidi ukiachana na Zuchu.
Kweli.
Yeah, ni kweli.
Hebu mwambie chochote hapa sasa.
Zuchu, Nandy.
Nandy.
Aendelee tu kufanya kazi yake vizuri, aache mambo mengine mengine ambayo hayafai katika mziki, aendelee na mambo kama, aendelee na kazi yake kama kazi yake anavyopaswa kuifanya.
Au vipi?
Yeah.
Ila huu mkubali huyu.
Huyu ndo nani? Sijui. Mimi simjui.
Nandy huyo baba.
Huyu sio Nandy.
Sasa unakataa.
Nandy sinamjua.
Wewe kweli sio mfuatilii.
Acha Lizame, mimi sinamjua tofauti na huyu.
Huyu nani sasa?
Huyu atakuwa Zuchu.
Sio.
Mimi unikubali.
Huyu Zuchu. Yani ujue.
Ah, wewe unikubali mimi.
Umesema mkubali.
Ujue kaniuliza afu ilikuwa
Wewe unafikiri yeye anajisikiaje hapo alivyosikia maneno yako yale?
mimi na kama unakumbuka maongezi yangu mwanzo nilisema kwamba
Mwambie.
Au mkubali Nandy, au mkubali
Zuchu
Ah, mimi unikubali.
Nandy, unamkubali Zuchu.
si sasa kwenye vitu viwili ukitafuta vitu viwili lazima kipatikane kitu kimoja.
Kwa hiyo kimoja tukamtoa Zuchu.
Ulikuwa umeniulizia kati ya wasanii hao nani namkubali, nikakwambia.
Sawa bwana.
Sasa mwambie jinsi gani umkubali, unamkubali mwenzake.
Yaani sio kama simkubali kwamba jinsi gani kimazingira gani.
Usiogope.
Nisikize basi. Mimi sijaogopa na ndio maana nimeongea, yani nimeongea moja kwa moja yani. Sijaogopa. Yani nimekiongelea kitu.
Lakini unafikiri yeye anajisikiaje hapo? Kwa hiyo umesema wewe umkubali, ngoma zake sio nzuri.
Sijasema ngoma zake sio mzuri. Nisikize kwanza brother. Mimi nimesemaje? Nimesema kwa wasanii wa kike namkubali Nandy, au sio bwana? Zuchu nyimbo zake zinaeleweka na watu wanazikubali, au sio bwana? Lakini sio kuzikubali kama kuzikubali.
Lakini wewe uzikubali, yani watu wanazikubali.
Naona watu mapokezi yake namna akitoa nyimbo watu namna wanavyoipokea hata mtaani jinsi yani nasikiliza, yani short nasikiliza.
Ila wewe uipokeaje?
Yani nikisema kitu yani vile nakifeel katika moyo wangu. Yani ndio hivyo zaidi na zaidi. Si unajua vitu kama hivyo vipo.
Sawa bwana, mimi si unikubali, haina shida.
Kwa hiyo hutaki kununua bolokoni zangu kwa sababu mimi sikukubali.
Ah, mimi ukwaju nitanunua, lakini wewe unikubali.
Haya, nunua basi.
Wewe unikubali mimi kazi zangu, si ndio?
Nunua. Ujue sometimes watu tuko busy hata kukaa ile na namna gani ubize unatoka wakati unaona mzigo mgongoni huko nafikiri unafanya mazingira muda gani?
Sio umetoka wapi mwanangu?